Habari ndugu wadau, karibu katika Court Store na Christopher Masami. Hii ni sehemu ya nne ya utetezi mahakamani. Naendelea kuzungumza juu ya utetezi mahakamani na leo nazungumza juu ya self defense, kujitetea au kujilinda juu ya shambulio au shambulizi kutoka kwa mtu au watu. Unaweza ukajitetea wewe au ukamtetea mtu jirani au ukatetea mali zako au mali za mtu mwingine. Mali za mtu mwingine inajumuisha mali za serikali, mali za ushirika, mali za jamii na vitu kama hivyo. Lakini pia self defense inaweza ikawa sahihi ama isiwe sahihi. Ikiwa sahihi, basi itakuwa imefuata vitu ambavyo nitavyovitaja hapo baadaye. Na unapojitetea unatakiwa utumie reasonable force. Usitumie nguvu kubwa kujitetea kulinganisha na shambulio lenyewe. Kwa hiyo unatakiwa uende sambamba, uende sawia juu ya nguvu iliyotumika na shambulio iliyopo. Ndiyo namna ya inaweza kuweza kujustify self defense kama utetezi. Sasa tukiendelea kuona ni kwamba ni namna gani self defense inatakiwa iweze kutokea au ni wakati gani wewe unatakiwa uweze kujitetea. Pale ambapo unapohisi kwamba kuna shambulio, pale ambapo umeshambuliwa au unahisi kwamba kuna tishio au shambulio linaweza likatokea kwa muda ambao muda wa ghafla au muda wa karibu zaidi, basi unaweza ukajitetea. Kwa mfano mtu labda amechukua panga, amekuja mbio, anakuelekea kuja kukushambulia. Kwa hiyo kunakuwa kuna imminent fear au kuna threat ambayo inaweza ikapelekea shambulio, basi unaweza ukachukua hatua za kujitetea. Lakini pia lazima hiyo harm iwe reasonable, kwamba lazima shambulio hilo liweze kuwa ni kinyume na taratibu, kinyume na sheria, au liweze kuwa linaleta madhara fulani, aidha kuweza kusababisha kifo, kuumiza mtu, ama kuweza kusababisha kuweza kuwa ni kosa fulani la jinai. Kwa hiyo unaweza ukajitetea juu ya hiyo. Kwa mfano na kuwa reasonable ni kwamba ni pale ambapo kila mtu reasonable man anaweza akafikiria kwamba kweli hili ilikuwa inatakiwa, madhara yake ilikuwa ni moja mbili tatu, au hii ilikuwa inasababisha moja mbili tatu, au hii ni kinyume ya moja mbili tatu. Kwa hiyo alivyofanya huyu ni sahihi. Lakini pia ni lazima kuwe kuna proportional response, kwamba kama mtu amekuvamia kwa kutumia nguvu ya kiasi fulani, basi ni lazima na wewe uweze kujibu au kujitetea kulingana na nguvu aliyotumia. Ukitumia nguvu kubwa kuweza kujitetea, basi ina maana kwamba hiyo self defense inakuwa si sahihi, kwa maana umetumia excessive power au excessive force, umetumia nguvu zaidi. Kwa mfano mtu amekuvamia kwa kutumia amekuvamia labda hana silaha yoyote, wewe ukatoka na silaha ya kivita kwenda kuweza kujilinda, lakini pia kulikuwa kuna uwezekano wa kuweza kutumia njia nyingine bila kutumia silaha hiyo ya kivita. Yaani kulikuwa kuna sababu gani za msingi au kuweza kufanya matching kati ya silaha ya kivita na mtu ambaye hana silaha. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo, lazima kuwe kuna ule match kwamba lazima hiyo shambulio li match na hiyo hayo li match na hiyo self defense. Lakini mbali na hiyo kuna duty of retreat, duty to retreat. Sasa katika duty to retreat, pale mtu anaposurrender, anapo retreat, basi self defense inatakiwa inaishia hapo, kwamba na ila hapo pia kuna nadharia nyingi nitazielezea kidogo, lakini nadharia ya kiujumla ni kwamba pale mtu anapoamua kusurrender au kuretreat, basi katika vurugu au shambulio, basi ile self defense inaishia hapo, kwa sababu huwezi ukajitetea pale ambapo ushambuliwi, unajitetea pale ambapo unaposhambuliwa. Kwa hiyo mtu anapoishia, anapokuwa ameacha, basi inaenda hapo. Kwa mfano Na hii ina kwa mfano umevamiwa lakini baadaye mtu akakimbia. Sasa unapomkimbiza ukiwa unamshambulia, ile si self defense, kwa sababu mara nyingi self defense hawaangalii attack from behind, wanaangalia ile umemwattack mtu huku katika yani in front, umemwattack mtu katika mbele, si nyuma, kwa sababu unapomwattack nyuma, hiyo ni ina maana huyo mtu inaweza ikawa ni ushahidi kwamba huyu mtu alikuwa ameshaanza kukimbia, kwamba wewe umempiga panga la mgongoni. Ulimpigaje panga la mgongoni? Wakati ina maana kwamba uwezi, mtu akiwa yuko mbele hivi, uwezi ukampiga mazingira ya mnaangaliana hivi, ni ngumu kwa huyu kumpiga panga la mgongoni, ina maana huyu mtu alikuwa amekimbia. Sasa labda kwa hii pia hata kama wale ambao labda wana mafunzo ya martial arts, pia mtu labda umecheza side step ukapita ukashambulia, sidhani kama inaweza ka count kwenye self defense. Kwa hiyo shambulio linakuwa ni kwa mbele, inakuwa kwa mbele. Pia sometimes wanaangalia nani ameanza kushambulia, pia inaweza ikawa inaangalia hivyo, lakini pia kuanza pia si hoja sana, kwa sababu naweza nikawa nimeanza kwa sababu ulini provoke. Provocation pia ni aina nyingine ya ushahidi, tutaangalia baadaye. Lakini katika hii duty ya kuretreat kuna nadharia nyingi hapo, kama kuna nadharia nyingi kama mbili hivi ambazo moja inasema stand your low ground. Stand your low ground yenyewe inasema kwamba mtu akiwa amekushambulia, amefanya uharibifu, pale ambapo anapoamua kuretreat, anatakiwa aretreat kabla yule aloshambuliwa hajaamua kutumia deadly force. Lakini unapoamua kutumia deadly force, hata kama akikimbia, ukifata, ukiendelea kumshambulia, ina count. Lakini sasa hii si sehemu zote wanazikubali, hata Marekani na ni majimbo machache ambayo wanaikubali. Pia kuna Castle Doctrine na zenyewe zina nadharia zake. Sasa hizi nadharia sio sehemu zote wanazikubali au wanazielewa, ni sehemu chache chache ambazo wanazikubali, sehemu zingine wanazikubali, sehemu zingine wanazielewa. Kwa hiyo ni vizuri tu katika self defense pale ambapo mtu ameacha kushambulia, basi usiende usiweze kumshambulia. Na pia hata kama una uwezo, basi hata kama unaweza kujitetea, uangalie ni mazingira gani ya kujitetea, kwa sababu ukishambulia kwenye migongo au nyuma, na yenyewe inaweza kaleta shida, lakini unaposhambulia mbele inaweza ka count kwamba kweli huyu mtu alikuwa amevamiwa ile face to face, sasa alikuwa anajitetea. Lakini hii sasa inapoweza self defense inakuwaje? Inakuwa reasonable. Inakuwa reasonable kama hivi vigezo hivi vitu umeweza kuvifuata. Inakuwa si reasonable kama hivi vitu hujavifuata. Kwa hiyo ni pale ambapo umetumia excessive force. Ukitumia excessive force, nguvu ya ziada, inakuwa sio self defense. Kwa hiyo cha msingi unapojitetea, moja ni lazima kuwe kuna shambulio au kuwe kuna unategemea shambulio kwa uharaka zaidi. Na shambulio hilo au unapotegemea shambulio hilo, basi liyo linapelekea au linaweza likasababisha kuumizwa au uharibifu fulani. Na pale ambapo unapoweza kujitetea, basi lazima nguvu unayoitumia ya kujitetea iweze kumatch, iweze kuwa na uwiano na lile shambulio. Isitumike nguvu kubwa sana kuweza kujitetea au kuweza kumaliza shambulio ambalo ni dogo sana. Kwa kama kuna njia nyingine za kuweza kutumia, basi ni vizuri ukazitumia ili kuendana na hiyo shambulio. Lakini pale mtu ambapo anapoacha kushambulia au kufanya shambulio au kufanya uharibifu, basi hutakiwi kuendelea kujitetea kwa kumshambulia kwa sababu hakushambulii. Kwa hiyo unatakiwa uache utaratibu mwingine uweze kufuatwa wa kuweza wa mambo ya kijinai. Hayo ndio nitaka nieleze. Lakini pia katika hiyo duty to retreat au katika mambo ya kusurrender, pia mtu anapoweza kuacha kwa kusurrender, basi hizi stand ground, hizi nadharia si kila sehemu zatumika, kwa maana kwamba si sahihi kwa mazingira fulani kama East Africa, mtu anapokimbia ukimkimbiza kwa kumshambulia kwa maana ya kwamba unajitetea. Hapana, huwezi ukajitetea wakati mtu anakukimbia. Kwa hiyo ni vizuri ukaweza kuangalia na hiyo vitu. Pia kuna vitu wanaita kama imperfect self defense yenyewe, labda Yenyewe inakuwa kwamba pale ambapo mtu ana kwa mfano umekaa restaurant unamsubiri rafiki yako, lakini pale anapotokea unapoenda labda kwenda unapompelekea mkono kwa kuweza ku shake hand, kwa kuweza kumpa mkono, yeye akahisi unaleta shambulio, sasa akaweza kuweza kujitetea au akaweza kukuataki kwa sababu umeleta shambulio. Sasa hiyo mara nyingi huwa ni imperfect, kwa sababu wewe ulienda kwa lengo la kumsalimia au kwa kupeleka mkono kwa lengo la kusalimia, sio lengo la kushambulia. Kwa hiyo kuna vitu mbalimbali wanaweza wakaviangalia katika mambo ya self defense kama nilivyoweza kuvitaja. Ni vizuri zaidi ukaweza kufanya defense ambayo inakubalika, ambayo pia kunakubalika kulingana na mazingira na taratibu za sheria husika kwa mazingira husika, kwa sababu sheria kuna hizi nadharia kidogo, kuna sehemu zinaingia ingia ambazo zinakuwa tofauti. Kwa mfano ukiingia unlawful au kufanya unlawful au forceful ukaingia kwa mtu, kuna mwingine anatakiwa uanze kuretreat kabla hajafanya force, hajafanya deadly what? Deadly, hajatumia deadly force au deadly self defense. Lakini sidhani kama kila sehemu inakubalika hiyo. Hiyo ni sehemu chache sana ambao wana accept. Asante kwa kunisikiliza. Ni mimi Christopher Masami. Nifuatilie kwenye YouTube channel na Facebook page Court Store uweze kupata mambo mengi sana juu ya mambo ya kisheria. Manake unajua sheria inakuwa ni kitu cha kiujumla ujumla, si cha kispecific kwamba ukijua hichi, ukiwa unafanya hichi lazima vitu viwili vitatu vyote viambatane. Kwa mfano unajenga hoja au unafanya hoja juu ya mambo ya mkataba, basi lazima ujue ufahamu sheria ya mkataba, ni lazima ufahamu labda taratibu za kushtaki makosa ya kiraia, lazima ujue taratibu za kiushahidi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kujua mkataba tu sio mwarobaini, lazima na mambo ujue ili uweze kuona mambo ya kufanikiwa. Kwa hiyo hayo yote yanapatikana sehemu moja tu, free of charge, Court Store. Asante kwa kunisikiliza.